La kusikitisha limetokea jana hapa Geita ambapo mwanamke mmoja anaitwa Veronica Gabriel mwenye miaka 34, yeye mkazi wa kijiji kinaitwa Mwabagambu, aliwanywesha sumu watoto wake watano, na yeye vile vile akanywa sumu inaitwa Insectron Profession, sumu ambayo inatumia kukulia wadudu kwenye nyanya. Chanzo cha tukio hatujui. Ilikuwa jana majira ya saa 11 jana jioni. Watoto walionyeshwa sumu ni Jeni Mgema miaka 12, huyu asomi shule. Mwingine ni Grace Leni miaka 10, hasomi. Mwingine ni Grandi Manyama miaka 5, hasomi. Kati ya watoto hao watano walionyesha sumu, watoto wawili wamefariki, ambao ni Jeni Mgema miaka 12 na huyu Janet Mkama mwenye miaka 2. Yeye mwenyewe alikunywa sumu, amelazwa kituo cha afya Bwanga, hali yake sio nzuri, na watoto wale wengine wanaendelea vizuri. Hatujajua sasa chanzo cha yeye kuchukua uamuzi huu ni nini, lakini kwa taarifa za majirani anasema juzi alikuwa analalamika kwamba ana mzigo wa watoto, lakini kwa sababu amepona, tunamwambia apone ili atueleze zaidi chanzo cha kuchukua uamuzi huu ni nini. Mbinu aliyotumia kwamba alichukua hiyo dawa akawa ananywesha watoto kama dawa, kwa sababu dawa tu, dawa ya homa, akachukua kijiko akawa ananywesha watoto wale.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.